Chapter 4 verse 17 pale. Kuna mtu amefika hapo? Aha. For Timothy. Biblia inasema kwamba nobody stood with me. Hakuna aliyesimama nami. Hakuna aliyenitia nguvu. Acha nikutafutie hiyo verse. Kuna hiyo second or first chapter number hebu aha. Verse chapter 4 verse number 9 pale mpaka 17 hapo eh. Chapter 4, Second Timothy chapter 4 verse number 15, 16, anzia to 13. Just somebody begin from verse 13. Kuna mtu yuko pale anaweza soma? Na kama mshirika yuko nje, tafadhali can you come in so that we fellowship together? Are you there? Verse number 13. Kuna mtu amefika verse 13? Iko mtu mwenye ako na Biblia? Kuna mtu ako na Biblia? Second Timothy, ndugu yetu Chali, kama unaweza soma. Second Timothy chapter number 4 and verse number 13. Najua kuna watu wanapendanga ati pastor ndiye anasoma peke yake. Ukifika nyumbani wakikuuliza walisoma kitabu gani, pastor ndiye anajua. Na alisoma kitabu gani? Nilikwambia pastor ndiye anajua. Can somebody read there? Verse 13. Aha. Umefika hapo? Nataka mtu asome. Verse 13. Kuanzia verse 13. Hey. Hii kanisa watu hawana Biblia? Hakuna mtu amefika hiyo Second Timothy chapter number 4 and verse 13. Ah, si hivyo kama umefika hapo. Chapter 4 and verse 13, from verse 13. That's why everybody wants to be appreciated. Everybody anataka aseme, ambiwe ya kwamba brother, thank you after you have done something. Yaani kupata tu Second Timothy chapter number 4 verse 13, hakuna mtu anaweza ipata. Kuna mtu ameipata?
Inasema,
Aha.
"When you come, bring the cloak that I left with Carpus at Troas and my scrolls, especially the parchments." Verse 14.
Mhm.
Alexander the metal worker did me a great deal of harm. The Lord will repay him for what he has done.
Aha.
You too should be on your guard against him, because he strongly opposed our message.
Our message. Uh-huh.
At my first defense, no one come to my support, but everyone
Nobody stood with me because you have preached the gospel, maybe of giving. Umetoa, umehubiri injili ya kutoa, imegonga watu. Nobody stood on my side. Yaani hakuna mtu alisimama upande wangu. Kwa sababu injili niliyoitwanga ilikuwa ni ya kugonga mahali. So hakuna mtu aliyekuwa na furaha ya kusema, now brother, I want to stand with you. That's why today the gospel we are preaching ni ya kubembeleza watu. Hata kama ametenda dhambi unamubembeleza. So nobody stood with him at that moment. Endelea.
May it not be held against them, but the Lord stood at my side and gave me strength.
But the Lord stood on my side and gave me strength. Na Bwana akasimama upande wangu na akanitia nguvu. Wapendwa, hakuna mtu atakutia nguvu kwa wakati wowote kama si Bwana, katika jina la Yesu unapomfanyia Mungu kazi. Men are there to discourage you. I'm preaching today. I am telling you, man of God, you who is preaching.
Today somewhere, men and women are able to discourage you, but I want to encourage you in the name of Jesus. Men can stay aside from anything from you, but let me assure you, God is able to stand with you in any moment. Katika jina la Yesu. Praise the Lord. Inawezekana wapendwa, watu wakakataa kusimama na wewe, watu wakakataa kusimama upande wako, lakini Mungu ana uwezo wa kusimama na wewe katika wakati wote. Biblia inasema kwamba but God stood on my side. So working with the Lord, sometimes you can preach the gospel inawagusa watu. Sometimes unaweza hubiri injili ambayo inafanyika hukumiko ndani ya mioyo ya watu. Na watu wanapohukumika ndani ya mioyo yao, kuna watu wengine wataamua vizuri na kuna wale wataamua vibaya, na kuna wale watasema ya kwamba kama ni hivyo siendi hiyo kanisa tena, kama ni hivyo sitakanyaga huko tena. Ni kwa sababu injili imedunga maisha yake. Badala ya kubadilika na kuingia katika njia ya Mungu, unaanza kuhukumika. Nataka nikutie habari, kuna watu wa aina hiyo hawatakurudia upande wako tena.
Amen.
Hao ndio watasema I am no longer there again. But Paul is appreciating and saying, because the Lord is on our side, my side. Romans chapter number 8 and verse number 31. The Bible says, if God is on our side, who shall be against us? Mungu akiwa upande wetu, just begin from 30 to 31 to 35 there. You will discover there. Biblia inasema kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakuwa kinyume chetu? Unapomtumikia Mungu katika maisha yako, atakuwa upande wako. Utakapomtumikia Mungu katika maisha yako, atasimama na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
So Paulo alipoona kimeumana, hakuna mtu alisimama na yeye. Na akasema hata kama all the people are against me, Paul anasema only thing I thank God that God is on my side. Mungu akasimama pamoja naye. Wapendwa, wakati unatumikia Mungu, kuna wakati mwingine utakataliwa. Kuna wakati mwingine utahubiri injili ambayo itakwaza watu. Kuna wakati mwingine utahubiri injili ambayo inawafurahisha watu. Na watu wanapenda siku hizi kuhubiriwa injili ambayo inawafurahisha, sio ya kuwakera. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukimtumikia Mungu kuna vikwazo mbele na kuna kutokubaliana na vitu vingine vitafanya msikubaliana na watu wengine. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata saa hiyo ukialikwa kwenda kuhubiri kwa kanisa fulani, they give you a program, wanakupatia vile wanavyotaka uhubiri. Nilienda kanisa ingine akaniambia, "Pastor, here we don't speak in tongues. Here we don't babble in tongues. Barabara yako hiyo wachana nayo. Hapa kwetu hakuna hiyo." Wapendwa, kumtumikia Mungu kuna faida. Na faida ambayo tunaongelea ni kwamba Mungu atakulipa wewe. Zawadi iko. Tuliangalia pia Philippians chapter number 2 and around verse 14 there, tukasema kwamba usimtumikie Mungu ukinung'unika. Si there? Ilikuwa first, ilikuwa ngapi? Hebu angalia pale. Tuliangalia ilikuwa Philippians or Ephesians chapter 2 verse somewhere there. Usimtumikie Mungu kama unanung'unika. Bwana asifiwe. Philippians chapter 2 and verse number 14. Can someone read there?
Do everything without grumbling or arguing.
Usimtumikie Mungu kwa kunung'unika na kulalamika. Oh, mimi peke yangu ninafanyanga hii. I am only doing this.
They are not giving me water. They are not giving me money. They are not giving me whatever, whatever. Usilalamike na kunung'unika unapomfanyia Mungu kazi, maana yeye atakayekulipa ni yeye Mungu aliye mbinguni, ndiye atakayekulipa.
Amen.
Inafika wakati kuna pasta mmoja ambaye leo hana kanisa kwa sababu alikuwa analipwa 25,000 per month. Every month analipwa 25,000. Yeye akaona ya kwamba congregation ni kubwa kidogo, akasema hii pesa ni kidogo zaidi, I need to be paid 30,000 kama ni kidogo. Akaanza kunung'unika na kulalamika. Wapendwa, kile kilichofuatilia, yule bosi yake akamwambia, ndugu yangu, kama ni kidogo wachana nayo, nitafute mtu ambaye ataenenda na hiyo kidogo. Leo hana kanisa, leo anadunga kwa hii kanisa, kesho anaenda kwa hii kanisa, hivyo hivyo. Wapendwa, unapomtumikia Mungu usinung'unike wala usilalamike, maana yule atakayekulipa ni yule Mungu aliye mbinguni.
Amen.
Atakulipa wapa siku moja. Today I'm preaching here, I'm sweating today like this. If you don't give me water, if you don't give me any money, if you don't give me anything, I want to appreciate God because the gospel of Christ is being preached.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Injili ya Yesu inahubiriwa.
Amen.
Eh? Kuna watu hawawezi hubiri. Akihubiri bila kupewa sadaka, Sunday hahubiri.
Amen.
Anasema kaeni na makanisa, kanisa yenu hiyo. Kaeni na hiyo vitu yenu. But I want to assure you, men and women of God, if kama Mungu amekuita kufanyia Mungu kazi, mfanyie Mungu kazi katika jina la Yesu, na usinung'unike na usilalamike, iko malipo yako inakuja.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba usilalamike wala usinung'unike wakati unafanyia Mungu kazi, maana malipo yako kuna mtu ameibeba, si mwanadamu.
Amen.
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 Kuna mtu anaweza kukosa, bishop yako anaweza support akosa kusupport wewe, ni msha kanisa anaweza, ama baba kanisa ama mama kiwanja anaweza kosa kukusupport. Anybody can, anaweza kukataa kusupport, but Jehovah Shalom shall support you fully, fully, fully in Jesus name.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Biblia inasema kwamba Paulo anasema hata hawakusimama na mimi katika maombi, hata hawakusapoti mimi, hata njia yoyote hawakusimama na yeye.
Amen.
Lakini kwa sababu Paulo alikuwa ameitwa na Mungu, Paulo alihubiri Injili out of season and in season. Alihubiri Injili.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwe na majira mabaya, kuwe na hali ngumu, Paulo alihubiri Injili. Mara nyingi huwa tunahubiri kupendeza watu. Eh? Tunaenda makanisani ni kwamba pasa tuone. Hapana. Fanyia Mungu kazi hata kama anamwimbia Mungu, imbia Mungu, maana yeye ndiye amekuita. Usiimbe kwa sababu watu wakuone, usiimbe kwa sababu watu wakutambue. Usikuje kanisani watu wakuone tu. Kuja tumikia Mungu katika jina la Yesu, na atakuja kukulipa siku moja. Bwana asifiwe. Yeah. And that's why I disagree the people who pay people to play a keyboard, people who worship the Lord katika madhabahu. I disagree with them because I know Mungu anayemtumikia, one day, one time he will pay me. One time he will pay you back in Jesus' name. For the labor you are laboring today, kazi unaifanya leo, kuna siku Mungu atakulipa.
Amen.
Don't cry when things are hard. Usianza kusema, oh, they don't do for me like this. They don't do me for her. They don't pay me money. They don't give me salary. God will pay you back. Tell your neighbor, mwambie jirani yako kwamba Mungu atakulipa.
Mungu atakulipa.
So useme kwa sauti kwamba Mungu atakulipa.
Mungu atakulipa.
Let us go to Second Chronicles, not Chronicle, Colossians chapter number 3. My sister Sylvia, can you read that now? Chapter 3 and verse number 17 and also jump to verse 23. Those two verses.
3 verse.
Colossians chapter number 3, verse 17 and jump to verse 23.
And whatever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father.
Giving thanks to God, kumpatia Mungu shukurani kwa yule ambaye amekuwezesha kufanya ile kazi. Bwana asifiwe. Maana ukinung'unika, hiyo kazi baraka inaangukia mtu mwingine, inaenda kwa mtu mwingine. That's why ukiona kuna kazi tunafanya siku ya leo ni ya kutoka jasho, vile natoka jasho. Lakini isiwe na kunung'unika. Hata waoni. Nahubiri Sunday na waoni. Hata walipika kitu. Hata kama mfuko kangu akaongee mzuri. Let me tell you, hauwezi barikiwa. By then, Bwana asifiwe.
Amen.
Sema tu amen kubwa.
Amen.
By then pastor akilia inalaani washirika. Niseme ama si ninyamaze? Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona mchungaji analia, hiyo laana inaenda kwa washirika. Maana washirika wasipombariki na wasipofanya mambo, utakuta laana hiyo anapolia anasema I'm suffering, nobody's looking at me, nobody's taking care of me. Hiyo laana inaenda kwa watoto wa hata mzazi nyumbani. So that's why we keep quiet. Sometimes tunapitia magumu, but we do what? We keep, tunanyamaza. Wapendwa, mimi nataka niwaambie kwamba unapofanya kitu, fanya kwa unavyofanyia Bwana, si kwa wanadamu wanapokuangalia. Ndio maana mtu mwingine anasema, mimi sitaenda kwa hiyo madhabahu, I will not sing, nione kama basi wataendelea. Ni kama nafanyia watu. Unajua kama nafanyia watu unaweza goma. Because mshahara yako pengine hawajakupea. Unaweza goma. Lakini unagomea yule mtu ambaye amekupa uzima. Amekupa kila kitu, amekupa kazi, amekupa urembo, amekupatia mavazi. Kuna watu leo ukiangalia, kuna watu leo wanatamani waseme Mungu hata ungenipatia masikio tu moja nikuwe nayo, lakini hawana hiyo masikio.
Amen.
Lakini wao kwa kumchezea tu Bwana na kumwimbia Bwana, yani you feel kwamba you must be paid, you must be given some money, you must be given whatever. Oh my God. Na ukumbuke kwamba God is the creator, he created you. Na akakupatia hiyo urembo, na akakupatia hiyo sauti, na akakupatia hiyo kipawa. Siku moja nilikuwa nazungumza na mwimbaji mmoja. Not mwimbaji mmoja. Mhubiri mmoja akaniambia, Pastor, mimi kutoka mahali natoka kufika kwako hapo ni calculation ya kilometers. Sasa kama utanilipa hiyo transport ya hiyo kilometers, nitakuja kuhubiri kanisa yako. Na ujue ya kwamba nikimaliza kuhubiri, sadaka ambayo inatoka pale iwe sadaka nono itakayofanya nikule vizuri. Nikamwambia, ndugu yangu, wewe si mhubiri, wewe ni businessman. Manaka mhubiri huwa unaenda kufanya kazi ya Bwana, na kazi ya Bwana yenyewe inalipa. Mwambie jirani yako inalipa. So sema inalipa.
Inalipa.
For example, nimehubiri neno la Mungu, limekuingia, limekubariki, limekuguza wewe, ukabarikiwa. Nimekuombea, Mungu akakufanikisha, Mungu akafungulia milango, umebarikiwa na 100,000. Ubebe shilingi 10,000 useme, Pastor, I want to appreciate you for your prayers. Na hii 10,000. Iko shida hapo? Bwana asifiwe. Lakini si kwa lazima. Ndio maana tunafanya vitu tukilazimisha vitu kwa sababu our stomach is crying. Instead of doing the will of God, you are doing the will of yourself. Unafanya mapenzi yako, si mapenzi ya Mungu. Na ndio Watu wengi tunafika mahali tuna divert vitu vya Mungu kutoka kwa vitu vya Mungu kukuja kwa vitu vyetu. Ndio maana ukihubiri, unahubiri ukijionyesha watu. Eh? There is a man huyu ambaye amekuwa akihubiri akisema, you know, me I'm a prosperity. I preach prosperity. Myself, I have something. Oh, hallelujah. Those small, small preachers, they are not called by God. Nikamwambia hiyo ni wewe, ni wewe. Watu Mungu anawaita kwa kiwango tofauti. Na kwa kiwango hicho Mungu anajua kuna mtu anasikia injili. Dada usimuondoke, msiondoke ondoke nje. Maana kitu nahubiri hichi ni cha maana sana. Kitakusaidia. Hebu tusome Colossians chapter number 3 and verse number 23. Sasa hapa tunasema if you do something, do it with a heart. Moyo, not kiburi, not kwa kujionyesha. Do it with a heart. Fanya na moyo. Si moyo wa kulazimishwa. Si moyo wa kusukumwa. Brother give, brother tutoe sadaka, toa fungu la 10, usipotoa utalaniwa. No, do it with a cheerful heart. Mwambie jirani yako with a cheerful heart. Bwana asifiwe. Are you there? Hebu soma nao verse 23. Lolote ufanyalo fanya kwa moyo, kana kwamba ni kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu. I want somebody to read verse 24. Ndio ujue kwamba kuna kulipwa. Verse 24.
Since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward, it is better.
I wish Kiswahili ingekuwa hapo. I wish mtu angesikia kwa Kiswahili. Mtu angesoma kwa Kiswahili. Ingelikuwa mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira na wa utajiri wa kumtumikia Bwana Kristo. Mtapokea ujira, mtapokea zawadi. Leo si leo, inaweza ukitoka hapa sio leo, lakini inakuja, mtapokea. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako mtapokea. Verse number 25. Verse 25. Are you there? Verse 25.
Anyone who does wrong will be repaid for their wrongs, and there is no favoritism.
Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba wale wanafanya mabaya wataendelea kufanya mabaya, lakini malipo yao inakuja. Revelation chapter 20 and verse 20, 20 or 22. Hebu niangalie. Revelation, oh my God, 20, 22. Hebu kama hiyo yako inafika 22. Verse 12. Revelation inafika 22, sio?
Yes.
Aha. Verse 12.
Look, I am coming soon. My reward is with me, and I will give to each person according to what they have done.
I wish mtu angesoma kwa Kiswahili. Mimi nasema kwamba nakuja upesi na ujira wangu tayari mkononi kumlipa kila mtu kulingana na kazi aliyoifanya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kila kazi ya mtu aliyefanya hapa atalipwa.
Amen.
Wewe kufagia kwako unafagia hapa, kuna siku utalipwa. Kuimba unaimba hapa, kuna siku Mungu atasema.